Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Dogo Rema, mimi natamani mtazamaji angefahamu au angetamani kufahamu mazingira unaoishi bana, utupitishe kidogo kidogo, tuzunguke tuone moja baada ya nyingine mate.
Bana, hii hapa ni nyumba ambayo unayoishi. Bahati nzuri ya ndani uwezo pazia, yani kuna pazia. Kwa hiyo hamwezi mkaona mpaka ndani sijui nilala vipi, ila hapa nyumba nayoishi hapa. Na nilango, yani kila kitu, ila hapa tunda langu nilikuwa nataka kula. Chombo changu cha kupikia hichi hapa.
Hebu tupitishe hapa, naona umeanika nguo zako hapa nje nje, sufuria hizo hapo, hizi hapa nguo zako.
Wapi? Iko wapi?
Hebu tupitishe hapa.
Hizi ni nguo za nani? Ni nguo za nani hizi za kupigia kazi zangu, mazoezi nini?
Yeah. Mazoezi.
Navaa na lima lima. Si unaona hapa nimelima lima jana.
Hapo unalima nini?
Si unaona napalilia hapa kuna aloe vera kabisa hii hapa.
Aloe vera.
Dawa hii. Dawa watu wengi wanaitafuta hii dawa. Unaona kama mazingira yalivyo. Ni yani na
Unafanya shughuli nyingi nyingi.
nyingi nyingi, si unajua maisha analima pote.
Taratibu taratibu. Tuone.
Yeah.
Hapo maparachichi naona unalima hapa.
Yaani kila kitu yani unaona hapo. Kila kitu.
Plani za Dogo Rema baadaye, baada ya kuwa kulima lima hizi hapo natamani baadaye uweke kitu gani kingine?
Sasa hivi hapa unaona hapa mimi nalima hapa nikikata mwindi naenda kuchoma, ni tofauti wewe ambaye yuko mjini anasubiri aende kununua, mimi nachoma mwenyewe.
Sababu naona unalima. Watoto wa kishua hawezi kujua maisha.
Angalia hii hapo na nakuchua naenda kusaga unga ule. Sasa hapo nafikiri masiala ni.
Tutarajie miaka mingapi Dogo Rema arudi mjini baada ya kukaa?
So miaka kesho kutwa tu hapo.
Kumbe hapo umekuja kupumzisha tu akili baada ya hapo.
Yaani akili kidogo stress nini, mawazo nini, msongo nini, nitulize stress ya maisha na nani na pressure ya muziki. Yaani vitu kama hivyo. Nikishatulia sasa naona hapa akili yangu sasa hivi focus kitu. Pia kuna nyimbo inakuja noma sana balaa.
Unakuja kuachia ngoma.
Licha ya kuwa na collab na Brother Fidikio, kuna nyimbo yangu mimi noma inakuja soon tu hapo.
Tudokeze kidogo kionjo.
Siwezi kuitoa.
Lakini pia moja kati ya kitu ambacho kimefanya vizuri zaidi nimekumbuka ni challenge yako ambayo ulifanya kwenye moja kati ya media ambayo ulikuwa unafanya interview. Challenge yako verse ya Diamond bana. Imefanya vizuri sana kule TikTok, nimeona watu wanaifanyia challenge wengi sana. Nikasema nikifika huko kwa Dogo Rema lazima nimpe kidogo mic kidogo atupitishe kidogo kwenye kale ka verse ka Diamond kwenye ngoma inaitwa Mapozi. Ile verse ya Diamond. Hebu kidogo bana mtazamaji na yeye enjoy.
Unajua ile tayari ipo yuko nani kule wanaifanyia. Unajua mimi ni mtu wa watu pia, watu nimegundua wana support pakubwa, pia wananipenda sana.
Watu wanakupenda.
Ya, wananikubali. Unaona, kwa hiyo ni moja ya love. Na mimi sasa hivi yani ukisoma uwezo ukakosana na mapozi na yani uwezo ukakosa kukutana naye.
Hebu hapo hapo Mapozi.
Yeah.
Tupige kidogo tuone.
Siwezi kuimba sana maana sasa hivi na kichwa changu hakipo sawa.
Kuimba sana uwezi.
Yaani siwezi sasa hivi kuimba sana sasa hivi hapa.
Hivi Dogo Rema umesema kivitu havipo sawa. Kitu gani ambacho labda kikubwa zaidi ambacho kinakusumbua unaona kabisa sasa hivi siwezi kuendelea na muziki, inabidi nipumzike kidogo?
Hamna. Yaani sio kwamba si unaona challenge inafanya nyimbo yangu ya Fita. Kwa hiyo sio kwamba yani nimepumzika tu, unaona.
Sasa Dogo Rema umesema unafanya challenge. Na challenge kwenye mashamba, yani mashabiki wako wanajiuliza mashamba na challenge vitu viwili tofauti.
Yaani hapa si mazingira ambayo mimi nayoishi, nikitaka kwenda sinavaa tu vizuri nini naoga, napiga zangu challenge. Yeah.
Dogo Rema, baada ya miaka miwili mitatu inayokuja unajiona kuwa nani?
Mimi ndoto zangu bana ni kufika level ambayo ya kusema hapa naishi kwangu na usafiri wangu kutokana na kazi ninayoifanya. Yaani cha kwanza sehemu ambayo mimi naona hapa ni sehemu yangu kabisa maalum ya kuishi, watu wakitaka kunitafuta wanikute hapa. Yaani kwangu mimi ambao jasho langu mimi ndio vitu ambavyo ninavyotamani nipate usafiri wangu, basi maisha yanaendelea.
Lakini pia ulisema familia yako iko Mwanza bila shaka.
Yeah?
Familia yako iko Mwanza.
Yeah, ipo Mwanza.
Ndugu, jamaa na marafiki wanajua Dogo Rema pia ni superstar. Anapata pesa sasa hivi, anapiga hela, anaishi na Doto, unavyoona ile nani Doto ile matangazo ambayo anafanya. Vipi sasa hivi? Simu sio nyingi sana za vibomu nini? Saidie mama
Watu unajua nini? Kweli hiyo ipo. Unajua mama alikuwa ananitafuta sana muda mrefu. Yaani sio muda mrefu, kila siku ananitafuta ananiambia hivi na hivi, ila unajua mama tayari watu sio mama tu, watu wengi wanajua Dogo Rema yupo sehemu ambayo nikimwomba 2000, 3000, 5000 sikosi. Unaona, ila sasa kwa maisha yangu mimi halisi sio kama mawazo yao wanavyofikiria. Mimi maisha yangu yamekuwa magumu kidogo kutokana na changamoto za maisha, unaona, na ukosefu wa Wa support. Unaona? Sasa hicho kitu ndo kinanipa stress, yani stress sana. Kama mfano anipigie mama bana, nataka hela fulani 5,000 au 10,000, alafu nakutwa sina, alafu kiamini katika mawazo yake bana, Dogo Rema sasa hivi ni mtu mkubwa anaweza kutusaidia, lakini sasa unakuta sina chochote kabisa.
Ni superstar huyu.
Kwa ndo vitu ambavyo vinaniathiri sana kiakili. Unaona, yani tasolve vipi hili jambo? Unaona? Kwa hiyo kweli inanipa stress sio siri. Yaani simu ya mama aseme bana na shida fulani, alafu mimi sina.
Alafu unakuta huna uwezo.
Inaniuma sana na naamini tayari nimeshafika level ambayo kidogo naweza kumsaidia hata 5,000 10,000, mama maisha yakaondoka. Kweli inaniuma sana hicho kitu. Yaani ndio kitu ninachojisikia vibaya sana, simu ya mama anavyopiga na kusema bana shida na hela kadhaa, alafu mimi sina.
Na shida ni 5,000
Yaani bora za wote, ila ya mama ndo mimi naumia sana.
na mama inakuwa inakuumiza sana.
Ya, kwa sababu mama ni mtu mmoja ambao mimi sometimes hata japokuwa sina, nikimuelekeza nimuelewa. Naambia bana, wewe usijali, wewe hata ukipata 1,000 ya kula basi wewe ishi kwanza. Kama Mungu akikusaidia ukapata utatusaidia na sisi. Ndio maneno yake.
Hivi Dogo Rema, kuna maisha, kuna changamoto nyingi pia ambazo zinaweza kukuta pia kwenye utafutaji, si unajua? Naomba nifahamu changamoto gani ambayo iliweza kukuta ambayo ni kubwa kwenye maisha yako kipindi umetoka mkoani umefika Dar, umekuja, labda ulikuwa na ndugu, labda ulikuwa huna ndugu, maisha ambayo umeweza kupitia. Unajua kila mtu ana story yake ambayo tukio lake ambalo akiwa amekaa kwa watu au akiwa anakaa sehemu, hata akija kufanikiwa kulisahau hilo tukio inakuwa ni ngumu sana. Naomba share na rafiki yako, ndugu yako, mtu ambaye anasupport muziki wako naye afahamu hata kimoja.
Ukiongelea huko mimi nimepitia mambo mengi sana. Ya mimi kuna level kuna wakati nitamagi hata bora nife, unaelewa? Kwa hiyo yani ni situation za maisha. Mimi nimepitia maisha magumu sana. Nimekuwa mlinzi. No, nimeshakuwa mlinzi, nimelinda mwaka mmoja ndio nikapata mtaji wa kununua mashine ya popcorn.
Mlinzi. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo mashine ya popcorn ndio ikanifanya nipate hela ya kwenda kurekodi My Everything. Kanifanya nipate hela ya kushuti My Everything. Unaona? Kwa hiyo ni maisha tu ambayo nimepitia maisha magumu sana. So si kwa mtu mwingine anaweza akakuona tu hivi akakusema kwa mabaya, anakuongelea kwa mabaya,
Ajui ulikotokea.
anakudharau, ila wewe ndo unajua kifuani umebeba mangapi, kichwani umebeba mangapi. Mimi hata nikimwambia mtu 1 2 3, unajua hawezi akalihimili lile neno, lazima ataenda kulisema kwa watu, afu mimi Kwa hiyo ndo mimi muda mwingine na shida zangu zote na nisipomwambia mama namwambia Mungu.
Ataenda kusema.
Mungu maana anaweza akanisaidia nikapata riziki. Yeah.
Hiyo ni story fupi ya Dogo Rema.
Ila tu cha kusihi sana bana, hata kama una mawasiliano na Nandy bana, mtafute Nandy. Nandy anipe show ile Facebook yake ile bana, dadangu Nandy nisaidie kwa hilo.
Saidie.
Yeah, nisaidie hata Billnass pia mwenyewe bana. Wameshatoboa maisha, siwezi kulingana nao kivyo vyote vile. Unaona, kwa hiyo mimi nawaomba sana. Pia nimepata show ya nani ya Dodoma Marathon ile na yenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo nawaomba na wenyewe ile ahadi ambayo nilivyotoka pale basi ishiishie njiani, na wenyewe wanipe riziki. Nikikusanya kusanya zile hela na siwezi tena kuja kuishi hapa. Najua atapata hata chumba hata cha 70,000 cha laki nitaishi.
Huwezi kuishi mazingira haya, utabadilisha kidogo mazingira, hata chumba cha 50,000 tu maeneo ya mjini kidogo inakuwa inasaidia harakati zako za maisha.
Yeah. Ili hata kazi zangu ziwe rahisi kutoka hapa. Unajua kutoka huku ni mbali sana, usafiri nini gharama, alafu bado hujala, bado hujafanya matumizi mengine.
Inakuwa kubwa.
Unaona wewe na kweli kusema kweli ndo wewe kama vitu kama hivi vikukute wewe na utakuwa sawa kiakili.
Hauwezi kuwa sawa kuendesha muziki wako, lakini pia vitu kama hivyo ni vigumu sana. Lakini pia kipindi nakuja huku bana, moja kati ya story ambayo nimeisikia ni kuwa kipindi meneja wako Dotto Magari alivyotangaza kwenye mitandao ya kijamii kuwa amekununulia gari, amekupa simu, amekupa si nyumba na pesa pia. Watu walikuja maeneo ambayo unakaa, nadhani maeneo ya huku huku kwenye studio ambayo ulifanyia kazi ya ngoma yako mpya, na kuweza kumshambulia
Hii hapo, huyu hapo, hiyo hapa nani? Chegu Studio huyu hapa hivi.
na
Ipo pale hivi mbele.
kuweza kumshambulia yule producer ambaye alitengeneza video. Kuna ukweli wote kwenye hilo?
Yaani
Baada ya kufanya ile ngoma yako ya kwanza na kufanya vizuri My Everything na kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, moja kati ya story kipindi nakuja huku nilioisikia ni kuwa watu walivamia Pale studio na kuweza kumpiga yule mtengenezaji wa ile video.
my everything. Kweli.
Kuna ukweli wote kwenye hilo?
Kweli walimkata mapanga. Sio na jamaa vidole vyake hapa hivi walimkata kweli, walimkwapua kila kitu.
Wakamnyang'anya vitu vyake.
Wakachukua kila kitu. Alafu yani kama Mungu tu bahati ikawa tayari ile ngoma tumeshaipost. Unaona? Kwa hiyo walimvamia kweli.
Hiyo ni kwa kusikia kuwa Dotto amekupa gari. Yaani hapo alikuja kukutafuta wewe au alikuja kumtafuta producer?
Hamna, yani kipindi kile mimi ndo yani akipita anavamiwa, mimi ndo naenda kwa Dotto Magari.
Unahamia kwa Dotto Magari.
Ah, sio nahamia, ndo natafuta, yani natafuta ndo si mlikuwa mnaniona natembea na redio langu.
Unatembea na video.
Ya ndo nilikuwa naenda kipindi hicho. Sasa mimi niko katika kuhangaika kutafuta umaarufu, ya tayari huko wakamvamia.
Kamvamia ukajua umeshatajirika.
Ah, sijajua alifikiria vipi yani.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.